Ya kuibadili katiba. Viongozi hao wamesema kuwa ni mapema sana kwa kura hiyo kuandaliwa, kwani bado Wakenya wote hawajahusishwa, vilevile taifa halipo tayari kwa mabadiliko hayo. Kelvin Ogome na taarifa hiyo kwa undani.
Tangazo la Tume Huru ya Uchaguzi na Maeneo ya Mipaka IEBC kuwa chama cha The Third Way Alliance kimekusanya sahihi milioni 1.2 kutoka kwa wapiga kura ili kufanikisha zoezi la mabadiliko ya kikatiba limepokelewa kwa hisia mseto, wahusika wakuu wakijaribu kuvuta ngoma kila upande. Chama cha The Third Way Alliance chini ya Daktari Ekuru Aukot kimeshabikia tangazo hilo huku kikijiweka tayari kufanikisha zoezi zima la mabadiliko ya kikatiba ili kurahisisha mzigo wa maisha ya mlipa ushuru.
There are only two ways you can propose to change the constitution of this country. Either through parliamentary initiative, which is under Article 256, or through popular initiative, which is under Article 257. Anything else is rumors, propaganda. Katiba haibadilishwi kwenye mazishi ama political rally ama wishful thinking, maharusi. Yeah? Katiba inabadilishwa ukienda kwa watu, utoe mapendekezo yako, na katiba inasema wewe mwenye unataka kupromote constitutional amendment, you draft a bill or an opinion, you bring it before people. That's how you make a proposed constitutional amendment. If they ever come up with anything, I hope it will be kupunguzia Wakenya mizigo, sio kuwaongezea mizigo.
Kwa upande mwingine, wanasiasa wanaomuunga mkono naibu rais Daktari William Samoei Ruto wameshikilia kwamba mabadiliko haya hayana msingi wowote, hivyo basi ipo haja ya kulisitisha zoezi zima la mabadiliko ya kikatiba.
Mkiangalia hii kitu inaitwa punguza mzigo, ile kitu inaletea wananchi ni kusumbua mwananchi. There is no way we'll give you time to give confusion to our country. It is a conflict.
Lakini mimi nataka kuuliza hawa watu, sijui kama mmeifikiria vizuri. Kupunguza mzigo ni vizuri, lakini swali ni kwani sisi wamama ndio wazito zaidi ya wanaume? Kwa nini wanataka kutoa wanawake katika bunge?
Kwa hivyo mimi nauliza, if it is change of constitution, it should be reasonable changes which will go to affect positively wananchi wa Kenya.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale, ambaye alikuwa akizungumza kwenye hafla tofauti, huku akishikilia kuwa katiba ya sasa haihitaji marekebisho yoyote.
When you want to tell us that every county, a county like Marsabit, is close to the combination of Central Province, Western Kenya, Nyanza, and Nairobi. So you want to tell me there will be one member of parliament? So members of parliament from pastoral communities who are their patron, we will agree in principle that our county assemblies will not approve the reduction of our constituencies.
Tayari Tume Huru ya Uchaguzi na Maeneo ya Mipaka IEBC imewasilisha mswada wa punguza mzigo kwenye kaunti zote 47. Iwapo kaunti 24 zitaidhinisha pendekezo hilo, basi utawasilishwa kwenye bunge la kitaifa na lile la seneti kwa majadiliano zaidi. Awamu hii itaamua iwapo utawasilishwa kwa rais na kuidhinishwa kuwa sheria au mswada wenyewe utapigwa teke na hali kusalia ilivyo, hususan katika ulingo wa kisiasa.
We went to
Kelvin Ogome, KUTV.